Ndugu zangu, mabibi na mabwana, leo niwaelezee tiba ya ugonjwa wa kusahau. Tiba ya ugonjwa wa kusahau, dawa ni kuzbara na asali. Dawa ni kuzbara na asali. Ndugu zangu, kwa ambao wanahifadhi masomo, wanahifadhi Qur'ani, wanafunzi au wenye tabia ya kusahau sahau, mtu mwenye matatizo haya ya kusahau achukue asali lita 1 na dawa inayoitwa kuzbara vijiko 11 aina ya isagi iwe ya unga, changanya na asali hiyo lita 1. Uchikoroge vizuri, uweke juani, ichanganyike vizuri, kisha msomaji wa Qur'ani ambaye anahifadhi, basi jitahidi kuwa anahifadhi Qur'ani, ahifadhi surati Yasin, basi itaweza kuhifadhi Qur'ani yote. Naweza kuwa unamsalia Mtume Muhammad mara kwa mara unamswalia, utaweza kuhifadhi vizuri. Lakini pia dawa hii unakuwa unaitumia kwa kiwango cha utakuwa unatumia vijiko 2 asubuhi, 2 mchana, 2 jioni mpaka dawa itapoisha. Na kualika katika magrupu ya mitandao mbalimbali na magrupu yangu ya WhatsApp kwa kuandika neno niunge ili nikuunge katika masomo yangu ya kujifunza mada na tiba mbalimbali ambazo nazifundisha ukafaidika. Andika neno niunge kwenda namba 0765848500 au hiyo namba inayoonekana hapo juu, nitakuunga katika grupu langu la WhatsApp la tiba. Lakini pia dawa zilizoandaliwa tayari zipo, utapata. Pia karibu katika tiba mbalimbali, tiba za biashara, mapenzi, mvuto, uzazi, tiba za ngili, tiba za tezi dume, kuondoa uvimbe, kusafisha mirija katika via vya uzazi, hormone pamoja na dawa za PID na dawa mbalimbali nyingi ambazo tumeweza kuweza kwa mfano dawa za mbalimbali za urembo, ngozi, shepu na kadhalika. Lakini pia utaweza kuagiziwa dawa zetu popote pale ulipo, dawa zenye nguvu ya matatizo mbalimbali na kutibu mambo mbalimbali. Asante kwa kunifuatilia. Ni mimi Dr. Magumba na tuko.